Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemsimamisha kazi mara moja mtunza hazina wa halmashauri ya wilaya Bahi mkoani Dodoma, Isai Mbilu, anayekabiliwa na tuhuma za upotevu wa mamilioni ya fedha wakati alipokuwa mtunza hazina wa halmashauri ya wilaya ya Longido mkoani Arusha. Majaliwa ametoa amri hiyo katika mkutano wake na watumishi wa halmashauri ya wilaya na taasisi mbalimbali za serikali wilayani Longido mkoani Arusha. Mwandishi wetu Nico Mwaibale kutoka Arusha ana taarifa zaidi.
Mtumishi wa umma wa wilaya ya Longido, Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema serikali haitamvumilia mtumishi yeyote mbadhirifu wa fedha za umma na kuwaonya viongozi wanaohamisha vituo vya kazi watumishi wanaobainika kufanya makosa.
Na huyu ambaye ameharibu hapa amepoteza milioni 642.4. Tuleta milioni 600 zimeharibiwa. Ameshiriki katika kuharibu watumishi hewa na zile fedha baada ya kubaini tumezirudisha hapa zimeingia mfukoni. Tunapeleka mahakamani, halafu unapiga simu kwa ndugu wa kuhamisha ili kukukimbiza hivi, haiwezekani. Yule mweka hazina aliyehamishiwa Bahi namsimamisha kazi leo na arudi kuja kujibu hapa. Arudi hapa kujibu mashtaka yanayoendelea mahakamani. Katibu tawala mkoa mwandikie katibu mkuu amrudishe yule hapa akiwa yuko kazini. Atakuja hapa kama raia wa kawaida mpaka jambo lake litapokwisha mahakamani. Tuna ushahidi wa kutosha, tutamfunga tu. Na huku tunachukua hatua hii, na nyie mjue kwamba ukiharibu hapa usitegemee kuhamishwa kwenda wilaya nyingine. Ukiharibu halmashauri moja tunaishia hapo hapo. Hatuwezi kutoa ugonjwa hapa tukaupeleka mahali, tukatoa ugonjwa Bahi tukauleta Longido, haiwezekani.
Awali katika taarifa yake kwa waziri mkuu, mkuu wa wilaya Longido Daniel Chongolo amesema wilaya hiyo inakabiliwa na changamoto nyingi, lakini mojawapo ni matumizi mabaya ya fedha za miradi ya maendeleo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tuna changamoto ndani ya halmashauri yetu ya kutumia fedha za miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 2014/15 na 2015/16 kiasi cha zaidi ya shilingi milioni 672 kwa matumizi mengineyo bila kufuata utaratibu na kupelekea miradi mbalimbali kutokamilika kwa wakati, jambo ambalo limebainika hivi karibuni. Baadhi ya miradi hiyo ni pamoja na ujenzi wa vyumba vya madarasa vitano, ujenzi wa nyumba mbili za walimu yani 6 in 1, ujenzi wa vyoo vitatu vyenye matundu 18, miradi ya ufugaji katika vijiji vitatu pamoja na ujenzi wa mtaro wa maji machafu katika jengo la halmashauri hili tulilopo sasa.
Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ambaye anaendelea na ziara yake mkoani Arusha ameviagiza vyombo vya dola katika wilaya hiyo kupambana na matumizi ya madawa ya kulevya ambayo yanaonekana kuongezeka wilayani humo. Kutoka Longido mkoani Arusha ni mimi Nico Mwaibale wa TBC.